Sasa bro, take this. Okay. Sasa na hizi nazo zimekutosha.
Saizi yangu hii. Hii size yangu, size yangu.
Saizi yako eh?
Sema hizi humu hizi tuenda kwa fundi kule umwambie kidogo apunguze chini alafu abane azibane kidogo.
Okay.
Siwezi kuvaa nguo kama
Sawa. Unavaa modo siku hizi. Okay, let's go.
Sawa sawa, sema kidogo natazungumze na jambo linanikwaza katika roho yangu. Hili bado kwa roho yangu haijakaa sawa.
Vipi tena? Una tatizo gani?
Si nakula nashiba, lakini mdogo wangu nisamehe sana kwa ndio niliyofanya.
Huli? Unashiba ushibi? Sasa furaha gani? Eh. Ah, yashapita hayo. Yashapita.
Sasa ila kuna kitu kimoja hapa kidogo kinanipa utata.
Unataka kuoa?
Inabidi kwa mimi nitaoa, kwa nitaoa. Lakini sasa
Maanake wewe tena wanawake hawa wamekuwa balaa.
nitaoa, ila sasa hivi sitafuti waruwaru kama yule.
Okay.
Sasa cha msingi mimi nachoona, kwani sinabidi tutafute sehemu tu, yani katika mchakato wetu tutafute sehemu tununue kiwanja tujenge ili tuwe iwe kama nyumba ya familia.
Ndio. Kwani tukaongeza sehemu nyingine? Sehemu si.
Hii nyumba si tumeiuza?
Hapa kwetu mjomba, labda nikuelekeze kitu. Unajua ilikuwa vipi? Ilikuwa hivi. Yaani rafiki yangu jue bonge la jengo.
Eh?
Yaani bonge la jengo.
Ndiyo.
Bwana yaani ndani imependeza. Na hapa nje kwa hiyo ndo nataka kuja kumalizia malizia.
Hii ni nyumba yangu ya nne hii.
Hii nyumba yako ya nne.
Lakini karibu nitafuta nyumba ya tano.
Sawa kabisa bwana, uko vizuri haki ya Mungu. Sasa huko ndani tumeshindwa kuongea rafiki yangu kutokana na mafundi wanamalizia malizia.
Ndiyo. Ni kweli.
Sasa ndugu yangu, ndio kama nilivyokuambia kuwa kwamba yule brother yangu mimi cha pombe nyumba nataka kuiuza ile.
Ndiyo. Ile kule ya familia.
Ile. Sasa ndugu yangu yule Kibacha kaka mkubwa anataka kuiuza.
Sika kakao kibasi cha pombe.
Yeye yule.
Ah, mimi namfahamu.
Sasa okay. Sasa bwana wewe, nimekufuata hapa uje ujifanye kama kutaka kuja kuninunua ile nyumba ili mradi unisaidie mimi rafiki yako ndaazilika mjini hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ile nataka kuuza eti milioni 3.
Milioni 3.
Eti nataka kuuza milioni 3. Sasa wewe milioni 3 rafiki yangu wewe kama unanunua soda tu.
Atapata pesa kwenda kulewea siku mbili tatu imeisha.
Ehe, sasa mimi ninachotaka pale uje kama wewe mnunuzi.
Ndiyo. Sawa.
Eh bwana.
Usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Ili mradi tu nimridhishe yeye. Halafu baadaye mimi nitakuregeshea.
Hilo hapana shaka, ondoa wasiwasi wote, mimi nitakuja, kila kitu kitakaa sawa.
Kwa hiyo ukishanipa hizo milioni 3, yule bwana yule ndio kama labda katika kugawana gawana pale pasupasu.
Ndiyo.
Pale mimi nitakuregeshea milioni 2 kwanza. Halafu milioni 1 ya bwana yule Kibacha nitakuja kukulipa awali hapo baadaye.
Ndiyo.
Eh bwana.
Ehe, usiwe na wasiwasi wote kuhusu hilo hapo.
Sawa, lakini bwana asije akajua mtu.
Basi matatizo misiri yetu kwa mimi na wewe tu hiyo hapo.
Ndio maana yake nakuamini.
Hilo ni amini, hamna tatizo kwa hilo.
Sawa bwana.
Basi tuko pamoja.
Haya baba.
Haya, karibu tena.
Haya sasa. Ehe. Ndio ikawa hivyo. Umeona sasa?
Yaani hapo umekuona wewe, yani wewe maneno yako unaosema kila siku kama una akili kama Idi Amin, leo nakubaliana na wewe mdogo wangu.
Ndio maana yake. Nilifanya kidogo minu mixi. Niliona ndugu yangu wewe kidogo pombe.
Kumbe
Kipindi kile kidogo unyuzu.
sasa nimepata maana. Sasa vipi milioni 1 ambayo nimeitumia mimi?
Ile hamna tatizo. Ile tutalipia kidogo kidogo. Ile bwana haina tatizo kabisa, haina tatizo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Haina tatizo.
Ila chengine sawa, na mimi bwana mambo haya. Haya mambo ya makweli sasa nakubali. Tumainia cha mtu akufa maskini.
Ah, usijali.
Yaani mwanamke mimi nilivyoishi naye vile kwa mahaba, mapenzi, malavudavu moto moto, nikawajibweteka, nikaona mimi nimefika.
Ndio. Kabisa. Na ulikuwa unamtia mikofi.
Yeye makofi si pombe, lakini sasa ukiacha hayo, hii pombe ndio chanzo cha yote.
Ndo maana yake.
Kwa sababu hata mawazo alikuwa anaingia huko anatokea huko, mawazo mazuri, mawazo mabaya.
Ndo maana yake.
Alafu na huyu mwanangu Zedi tangu juzi baada ya sakata ilikuwa nanyoshwa nyoshwa, nishamweka sawa sasa hivi. Kwa hiyo anaambia kubwa anaambia mimi tuweza tukipange, inabidi anasema yeye kuacha vuvu ngumu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo inabidi tumpeleke soba ili apate zile dawa dawa zao na nini. Mie kuacha pombe, mie basi.
Hilo sio tatizo.
Basi.
Soba tutampeleka. Na kule kuna rafiki yangu tutatoa kiasi kidogo kidogo cha pesa. Na kule mazali serikali siku hizi inasaidia saidia kidogo afadhali. Vijana wengi siku hizi wanapelekwa kule.
Hapa bado jaka la aibu ninalo katika moyo wangu.
Miaka gani tena?
Jaka la aibu bado ninalo. Unajua nikutia aibu sana. Unajua familia kama familia tubakia ni sisi.
Ndio binadamu bwana.
Ilipaswa sisi safari yetu madhali moja.
Ndio.
Ina maana tuichunge, tuepukane na vikwazo hatima yake. Pombe kanipelekea kugombana wewe, kurogana kwa kutegemea eti naishi nyumba ya huyu mwanamke mjinga. Mjinga sana, ndio najua sasa hivi. Kwa sababu nilikuwa kwenye giza, nilikuwa kwenye kiza, sasa ndio niko kwenye mwangaza.
Okay.
Namshukuru sana mjomba wangu Zale.
Sawa.
Maneno aliyokuja nayo na hekima, ingawa mwanzo sikuwa sikumuelewa, alikuwa simfahamu.
Ndio.
Tulipurukushana, alinikuta maeneo yangu ya kibiashara, sikumbushie tena. Lakini cha msingi ni kwamba akafanya kazi ndefu sana.
Sawa kabisa.
Na yani Mungu
Wewe usijali. Sawa kaka. Hilo swala dogo. Na swala hilo kwa kudra za Mwenyezi Mungu swala limemalizika.
Ndio.
Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tugange maisha mapya. Na madhali moyo wangu umempelekea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Una umesafishia nia.
Ndio.
Pombe umeikataza kabisa ndani ya nafsi yako kwa basi.
Sana sana, yani pombe sasa hivi nimeichukia.
Kikubwa tunatakiwa tujenge life. Life is change. Umebadilika ndugu yangu siku hizi. Usiwaze ya nyuma. Ganga yajayo ndugu yangu.
Basi tu tena.
Sawa bwana.
Yaani hapa ndio basi tu.
Usifikirie sana bwana we.
Shamba ingalikuwa eiuza mapema, basi mungekuwa mshapata chenu.
Sawa sawa.
Lakini eiuza shamba kwa wakati ujuao yeye. Halafu mambo
yangu 10 yako 10.
No problem.
Kama tumeuza milioni 3, yake moja yangu moja, basi tunafurahia maisha. Sio masuala ya kukaa wewe pale ukafaidika wewe peke yako tu ukajifanisha tumbo hilo linakuja juu, mimi nasulubika na wanangu huku.
Au vipi? We koma we. We si umeolewa. Umeolewa na kwa mke wako.
Hapo hapo ndo hapo tunapokutana Kiswahili mimi na wewe.
Ah, basi samahani kamkubwa. Sasa nisikilize.
Ushaniroga nini?
Una wazimu.
Wewe
Mimi kukukuta ndo.
mimi sikuamini hata dakika mbili.
Mfunge kamba huyu atakimbia.
Hata mfunga vipi mnitali msingi.
Haya Kachara anazungumzika haya.
Hayazungumziki.
Kokoko haya anazungumzika jamani.
Twenda zungumza kituoni.
Wewe umwizi wewe na mwanao.
Utakazungumza kwa kituoni. Nisikilize.
Asikiliza vipi?
Weye na mwanao. Kazi yenu kubaka watoto humu mkiwaibia vitu vyao. Mie munibia viatu vyangu munibia nisimu.
Mimi nakumbaka mtu.
Wewe kuna ibia nini?
Nimebakaje?
Nguo za mwanangu na zangu mie mapindi wanjachukua.
Mie
Sasa kama wanja chukua mapindi, twende naye kituoni. Hata
Kachara mimi nimechukua nguo za mwanao
Wataka
wewe Kachara twende
Kachara.
nikusurukia mtongo nye.
zetu wewe sasa sema naye sana huyu.
Nenda naye.
Wapi?
Nenda naye wapi?
Nenda naye. Utakapoambiwa na mimi nitakuja.
Haya si kituoni Kachara, haya si nakwambia marai tumbo nalitoa minyoo hilo na utaona.
Mie siendi naye.
Angalia utatembelea mikono bwege we. Nakwambia utaenda kisengere nyuma. Bwege mwauliza wenzako. Mwenda azimu. Ndio minyoo.